Hatuna mamlaka ya yani kuingilia bodi. Bodi kama bodi kama ilivyo, kila maamuzi yote nayo wao.
Tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2023, Simba waliweza kutoa taarifa kwa umma ambayo ilikuwa inasomeka namna hii. Uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili na nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yoyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sport Club tarehe 21 Desemba 2023. Taarifa hii ndivyo ilivyokuwa inasomeka. Sasa maneno yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na Clatous Chota Chama kwamba vipi anaweza akawa sasa sio miongoni mwa wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambacho tutakiona katika hatua mbalimbali za michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini majibu ni kwamba kuna taarifa ambazo ni za chini ya kapeti kwamba Clatous Chota Chama tayari uongozi wameamua kumuita pembeni, kumuita chini aje kuitumikia miezi mitano ambayo imesalia ya mkataba wake. Na taarifa zinasema la Chama limeisha na ni klabu ya Simba Sport Club imemtaka mchezaji wake kiungo fundi Clatous Chota Chama kurejea kambini kwa ajili ya kuitumikia mkataba wake wa miezi mitano uliobaki. Klabu itazungumza naye kuhusu suala lake la nidhamu kisha itamruhusu aanze mazoezi na wachezaji wenzake. Nikukumbushe tu kwamba Clatous Chota Chama aliweza kukaa nje, na hii ikiambiwa ama tukiambiwa kwamba ni utovu wa nidhamu yeye na Nasoro Kapama, ambaye Nasoro Kapama kwa msimu huu hapa hakufanikiwa kucheza michezo mingi sana, na hata hivyo aliweza kuachwa kwenye dirisha dogo la usajili ambalo liliweza kufungwa Januari tarehe 15. Kwa hiyo taarifa zilizopo ni kwamba kutokana na ile taarifa ambayo ilitolewa mwanzoni, sasa Clatous Chota Chama uongozi wamemtaka aje wakae chini waweze kujadili kwamba inakuwaje katika miezi mitano iliyosalia, lakini pia kuhusiana na ile swala lake la nidhamu watakaa chini na wataliweka sawa, na ataingia kwenye kikosi ambacho tayari kimeshaanza mazoezi, na tunavyozungumza hivi sasa kikosi tayari kimeingia kwenye mazoezi na wanaendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya mchezo wao ambao watacheza tarehe 2 ili kuweka kila kitu sawa. Na hapa pia ratiba ipo ya michezo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Nikijaribu kuiangalia hapa tarehe 3 mwezi wa pili watakuwa na mchezo dhidi ya cheza na nani huyu? Simba atacheza na Mashujaa tarehe 3. Mwanzoni nilikwambia tarehe 2, kumradhi, pale Lake Tanganyika Stadium, lakini tarehe 6 watacheza na watacheza dhidi ya Tabora United Ali Hassan Mwinyi Stadium, lakini tarehe 9 mwezi huo wa pili watacheza dhidi ya Azam FC. Tarehe 12 mwezi wa pili watacheza dhidi ya Geita Gold. Hapa itakuwa ni CCM Kirumba Stadium. Kwa hiyo hizo ndo ratiba pia ambazo zipo za mnyama na ndo jinsi mambo yanavyozidi kwenda. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakumfanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi kufikia hapo natamatisha bwana, ila taarifa zilizopo ndo hizo. Chama ameitwa ili aweze kuingia kambini na wachezaji wenzake ili maisha yaweze kuendelea.